Wananchi wa kijiji cha Mababu katika wilaya ya Kyela wameanza kunufaika baada ya wakala wa maji na usafi wa mazingira RUWASA kukamilisha ujenzi wa tenki la maji katika kijiji cha Mababu. Ujenzi wa tenki katika maeneo ya miinuko ili kuwezesha kushusha maji kwa mseleleko, yaani gravity, inaonekana kuhakikishia wakazi wa kijiji cha Mababu na maeneo ya jirani uhakika wa maji safi muda wote.
Changamoto zinakuwa zimepungua kutoka urefu wa kutembea kwenda kuyapata mbali unakuwa haupo. Kwa hiyo sasa hizi tunakuwa tunapata maji hapa hapa, kutaka kufua, yani huduma zote za maji zinazohitajika tunakuwa ni rahisi.
Yametusaidia kwa kiasi kikubwa sana, yani tumenufaika kwa shughuli nyingi sana kwa maji kama haya hapa. Moja ikiwa ni pamoja na kunywa, kufulia, na mahitaji mengine tuseme mengi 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 sana ambayo hitaji la maji linahitajika kwamba lifanyike hilo.
Ujenzi wa tenki katika maeneo ya miinuko ili kuwezesha kushusha maji kwa mseleleko, yaani gravity, inaonekana kuhakikishia wakazi wa kijiji cha Mababu na maeneo ya jirani uhakika wa maji safi muda wote.
Kwa serikali imetusaidia, imejenga tenki pale na tayari bomba limeshuka mpaka kule chini. Kule chini kule hakuwa nafikia na maji kama ya kwetu huku, na sasa hivi wanapata maji vizuri sana. Serikali imesaidia. Mungu aendelee kumbariki. Nampongeza vizuri kabisa kwa mafanikio yake. Aendelee Mungu kumbariki hivyo hivyo na kutuangalia sisi wanyonge. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu.
Nani huyu? Idadi ya wakazi wanaonufaika na mradi huo katika kijiji cha Mababu inadhihirisha dhamira ya serikali chini ya Wizara ya Maji.
Mpaka sasa mradi huu unahudumia jumla ya wakazi 5121 wa kijiji cha Mababu, lakini ukiongeza na kijiji jirani baada ya kufanya upanuzi ambao ni 1607, kwa hiyo inaenda kuhudumia jumla ni 6,000, no 7,100.
Mkakati wa wilaya ya Kyela katika kufikia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufikisha asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini inagusiwa.
Mpaka sasa mikakati tuliyoiweka kuweza kufikia hiyo asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini ni kuongeza huduma, ambayo mpaka sasa tuna miradi ambayo inaendelea. Tuna mradi wa Ngana Group ambao huo mradi una gharama ya shilingi bilioni 7.99